Wizara ya Elimu imewasilisha majibu mbele ya kamati ya elimu ya bunge mjini Mombasa kuhusu jinsi itakavyodhibiti visa vya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Na kwa mara nyingine, Wizara ya Elimu imekariri kuwa hakuna udanganyifu ulioshuhudiwa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka jana, na waliojaribu walikamatwa.
There were 3 cases of attempted impersonation. The imposters were arrested and charged in court. KNEC, through the Teacher Service Commission and the National Police Service, requested about 300 contracted professionals in instances where it was found that the personnel were not performing their roles as per the examination rules and guidelines.
Hata hivyo, katika kuhakikisha hakuna udanganyifu, baraza la mtihani limependekeza kuwa atakayesambaza karatasi ghushi kabla au baada ya mtihani huenda akafungwa miaka 5 gerezani au kutozwa faini ya shilingi milioni 5.
A person who before or during an examination negligently or willfully assists or causes an examination paper, material or information, or any part thereof, be shared on any digital media platform commits an offense and is liable upon conviction to imprisonment for a term not exceeding 5 years or a fine not exceeding 5 million shillings or both.
Na kuhusu jinsi watakavyoimarisha usalama wakati wa usambazaji wa mitihani,
We will increase the number of containers to ensure proximity to each examination center. Center managers will also be required to correct examination papers just before the exam time, both in the morning and in the afternoon. This will eliminate the risk of early exposure.
Vilevile, baraza la mtihani limeitaka serikali kuifadhili zaidi katika kuhakikisha wasahihishaji wanalipwa kwa wakati unaofaa. Kwa sasa tathmini ya jinsi malipo hayo yataongezwa inafanywa. Harriet Chimea, K24.